Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ninalo swali fupi kabisa. Ninalo swali fupi kabisa kwa mlio kanisani na mlio nje. Je, ni kweli mkono wa kushoto ni mbaya? Amen. Je, ni kweli mkono wa kushoto ni mbaya? Ni kweli mkono wa kushoto ni wa mkosi mbaya? Ni kweli mkono wa kushoto hauna adabu? Ningependa mnijibu nyote mlio makanisani na msio makanisani. Kwa sababu mahali tumefikia sasa, naona hata haina maana ya wokovu. Wokovu kwa sababu walio makanisani mnafanana na wasiomo makanisani. Mliomo makanisani sioni tofauti kabisa. Wale wale kauli zenu ni zile zile. Wale wa Bwana asifiwe na wale ambao hata si wa Bwana asifiwe, mpaka kwa Uislamu na dini zingine zote, kauli yenu ni moja tu. Sasa kweli iko wapi? Kwa mujibu wa Biblia hii, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kila mwanadamu ajitazame, wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. Nashangaa sana na watu mnaoomba na msioomba, Wakristo wajiitao Wakristo na Waislamu, ambao mnaeneza kauli hii kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya. Mkono wa kushoto mnasema ni mkono wa mkosi. Hasa Waislamu nanyi mmevuka mipaka, mmeingia ndani na kusema ya kwamba mkono wa kushoto ni mkono mchafu, kwa sababu nyie mnautumia huo huo mnapojitawaza mkienda msalani. Amen. Hayo ni mafundisho ya dini yenu. Ila kwa asili mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa angalia Mungu. Mungu ana kasoro gani? Swali langu lingine, Mungu ana kasoro gani? Mungu amekamilika. Na kila alichokiumba Mungu alikiona kuwa ni kizuri. Mwanadamu ulivyoumbwa vivyo hivyo, wewe unapendeza vivyo hivyo, bila makorokoro ya kujiongezea ya mzungu, hapana. Unapendeza vivyo hivyo. Sasa nashangaa watu mko makanisani. Nakumbuka nikiwa tangu utotoni nilikuwa nasikia ya kwamba unasalimiwa, sijui hufai kutumia mkono wa kushoto, ukipewa pesa hufai kupokea kwa mkono wa kushoto, ukipewa chochote eti unaonyesha dharau, mara mkono hauna adabu, mkono wa kushoto hauna adabu. Je, ni kweli imeandikwa kwenye Biblia hii? Amen. Wapendwa, ninaposoma Biblia hii, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu amekamilika. Mungu hana kasoro ya aina yoyote. Vivyo hivyo mwanadamu umekamilika, hauna kasoro ya aina yoyote. Sasa ninalo swali kwenu. Je, mkono ama kiungo chako wewe mwanadamu wewe, na vitu hivi ulivyovikuta duniani, vitu hasa pesa, ni nini kilicho na maana zaidi? Amen. Ni nini kilicho na maana, umuhimu au umuhimu zaidi kati ya mkono wako wa kushoto na pesa? Ambapo mtu akikupa hata pesa, ukipokea kwa mkono wa kushoto, wanasema hauna adabu. Je, Mungu kakosa lini adabu? Basi ina maana Mungu kakosa adabu kukuumba kwa mkono wa kushoto. Mnasema ya kwamba mkono wa kulia ndio mkono mzuri, ndio mkono wa heshima, ndio mkono sijui wa kuume ambao umekamilika. Amen.
Nyote mlio na kauli hii, ningewasihi. Mimi kwa mujibu wa Biblia hii ama mujibu wa neno la Mungu natumia mikono yote. Nipe pesa, usinipe pesa, nipe chochote, nitachukua na mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Kazi ya aina yote nitaifanya kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Iwe ni kushika simu, nashika mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Amen. Inategemea umekuzwaje. Na haya maneno nilikuwa naona tangu nikiwa mtoto. Mababu wale walikuwa wanaabudu mizimu wale. Nao tulikuzwa na tabia hii. Sasa kuna tofauti gani kati ya watu waliookoka na wale ambao wanaabudu mizimu, wale ambao hawajaokoka, wale ambao wanaabudu tu miungu yao tu? Wote wamo. Kauli hii mmeikomalia sana. Hasa dini nazo zimezidi kuipa nguvu. Nasema ya kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya wa mkosi ama hauna adabu. Sasa nawasihi, ningependa mnijibu kwanza swali langu. Ikiwa vitu mnavyovimiliki, pesa, vitu, vyakula, chochote, ikiwa vitu hivyo mnaviona kuwa vina thamani zaidi kuliko mkono wa kushoto. Wapo watu tangu utotoni wanatumia mkono wa kushoto. Tuseme watu hawana adabu. Ha? Naomba mnijibu. Sasa mimi ninayo maelezo yangu hapa. Msimamo wangu hapa ni huu. Sio mnawatoa pendekezo, natoa pendekezo. Nyote mlio na kauli ya kwamba mkono wa kushoto hauna adabu ama ni mbaya, cha kwanza mnamkosoa Mungu. Mjue mnamkosoa Mungu. Kwa hivyo mnamaanisha Mungu alikosea sana kukuumbia mkono wa kushoto. Number 1, mnamaanisha Mungu aliwakosea sana kuumbia mkono wa kushoto. Nashangaa mijitu tu mijitu. Jitu, yani jitu linafika tu limebeba pesa tu linabeba pesa. Limebeba mkono wa kushoto, bali lete pesa, linabadilisha linaweka kwenye mkono wa kulia. Ukiliuliza kuna nini? Eti mkono mbaya, mbaya. Mkono mbaya, kiunga alichokiumba Mungu kimekuwa kibaya. Kata ukiondoe basi. Amen. Mbona tunamtukanisha Mungu hivi nanyi? Kwa nini? Kwa nini yafikie hapa? Tunaabudu mizimu ama tunamwabudu Mungu? Nimewahi wauliza ama tunamwabudu mzungu? Tuchukue basi kimoja. Ikiwa tutaamua kuabudu mizimu ama kumwabudu mzungu ama kumwabudu Mungu, tuchague basi, tuchague kimoja kuliko kuchanganya watu sasa. Sababu kanisa hazieleweki nazo. Kauli ni hiyo hiyo, hiyo hiyo. Inamaanisha wapo watu wakubwa tu wakubwa wanatumia mkono wa kushoto, basi inamaanisha nao hata hawana adabu, sio? Hawana adabu. Hawana adabu hata akiwemo aliyekuwa Rais Uhuru, inamaanisha hana adabu kwa kutumia mkono wa kushoto. Tuache kupotosha watu, tuache kupotosha. Tunapotosha dunia, tunapotosha watu, hapana. Dini, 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 nanyi mnaona haya mambo na mmenyamazia tena mnayaunga mkono. Mkono wa kushoto mbaya, uliumba wewe, hebu tuumbie tu hata kucha. Hata kucha tu. Tuumbie hata kucha. Ukucha tu mmoja wewe. Achana na ukucha, umba tu hata nywele, unywele mmoja tu. Tuumbie tu, tukuone na wewe una akili wewe. Sasa sikia. Nyote mnaosema ya kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya, ninawapa maelekezo hapa. Cha kwanza, tubu, tubu sana, tubu sana. Nyote mlioshikilia kauli ya kusema mkono wa kushoto ni mbaya, tubu sana. Kwa nini unautumia kufanya kazi kama ni mbaya? Tubu, tubu kwa Mungu, tubu.
Unataka kumfundisha Mungu kazi. Cha pili, ningewaomba nyote mnaosema kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya, haufai kupokelea kitu, haufai kupokelea pesa, kwa sababu nyinyi mnaabudu pesa. Wakristo wa sasa, wachungaji, wakuu, wafalme, hata wakuu serikalini, viongozi, na kila mmoja mmeambukiza hata watoto. Nyinyi mnaabudu pesa kwa sababu mkono wa kushoto haufai kuchukua pesa. Pesa ndio Mungu wenu. Yaani mmeheshimu vitu kuliko kumheshimu Mungu aliyeumba huu mkono wa kushoto. Amen. Sasa sikia, nakupa maelekezo. Jingine, nakusihi baada ya kutubu, usipoutaka mkono wa kushoto, nenda hospitalini ama popote, vyovyote, ama chukua shoka au panga nini, sitaki kujua. Chukua hata power saw, chukua ule msumeno wa kukata miti ule, kaunyofoe huo mkono wako wa kushoto, ondoa kwenye mwili wako, ondoa kabisa, usiutumie kwa kazi yoyote. Si mshakiri, mnasema mmekubaliana dunia nzima, mnasema mkono wa kushoto ni mkono mbaya. Kata, kata, ondoa, ondoa kwenye mwili wako kabisa. Ubakishe huu mkono unaona kwamba ni mzuri, huu mkono wa kulia huu. Kata kabisa, ondoa. Ondoa. Tukuone una akili wewe. Tukuone una akili. Bakisha mkono wa kulia. Ondoa huo mnasema ni mbaya, ondoa kabisa. Tukuone una akili. Ili kila kitu uwe unafanyia huo mkono mzuri huo. Pesa huo unachukulia huo huo. Chakula huo unalia huo huo. Kazi huo unafanyia huo huo. Mimi naona manyani tu. Manyani tu. Yaani nyinyi sijui ni mazombi, mazombi, mazombi wa wazungu. Wakristo wa kisasa wote. Mwe Waislamu. Wewe una akili kumzidi Mungu wewe? Kuna dini zingine sijui zimeibukia wapi, zimeibukia mizimuni pia. Nazo zimekuja zimevuruga watu. Tangu lini kiungo alichokiumba Mungu kikawa dhaifu, kikawa hakifai, hakifai, kinadunishwa? Mkono wa kushoto, mkono ambao hata mikono yote inakupa balance. Mungu angejua huhitaji mikono yote, angekuumbia huu wa kulia mnaosema ni mzuri. Lakini hata kwa balance yako tu ya kutembea, balance ya kutembea, ukapewa mikono yote miwili. Wewe unaonaje wewe ukitembea wewe, lazima mikono hii yote ifanye kazi. Ukikimbia je? Ukikimbia, lazima hii mikono yote ikupe balance. Wewe unaibuka na mizimu yako na dini lako la kishetani, unakuja kusema mkono wa kushoto ni mbaya. Wengine ndio mnaenda msalani, mnajitawaza kutumia mkono wa kushoto. Wengine hata hamna akili kabisa, mmedai na ndevu ndevu. Mmedai akili zote zimeishia kwenye kudai mendevu, utafikiria mibeberu. Nanyi mnasema ya kwamba mkono wa kushoto ni mbaya, alafu mnasema ni mchafu kwa sababu mnajitawazia chooni au msalani. Wewe kama umefuga makucha yako michafu, mnashika kinyesi chenu wenyewe. Sio kila mtu basi, sio kila mtu. Kila mtu alifaa kukata kucha, kila mtu anafaa kukata kucha. Kucha ziwe safi. Sugua kucha, acheni uchafu. Milokole na Miislamu feki. Acheni uchafu. Hamwezi dunisha viungo alivyoviumba Mungu kwa sababu ya kidini chenu na maslahi yenu. Hapana, hapana. Nakataa, hapana. Acheni ujinga, huo ni ujinga. Pumbavu. Na mmeambukiza hata watoto wadogo. Mtoto mdogo anakuwa anajua mkono mchafu, mkono mchafu, na anafundishwa kujitawazia chooni. Wewe unafuata jitabu, jitabu halieleweki. Mizimu yenu tu huko huko huko. Kila mtu aaminishwe. Ni wapi imeandikwa ya kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya? Ukate, kata, toa kwenye mwili wako. Kata, hata wa chooni nanyi mwe mnajitawazia sasa huo wa kulia huo.
Si una akili zaidi kumliko Mungu wewe? Wewe hata umba tu, uwezi mwenyewe, hata uwezi umba chochote wewe, uwezi umba kamnyama kokote, hata acha mnyama tu. Uwezi, yani wewe uwezi tengeneza chochote, upo upo tu. Unaenda tu kwa pumzi ya Mungu hiyo hiyo. Unaenda yani wewe unaishi tu kwa rehema za Mungu tu. Alafu unataka kumkosoa Mungu kazi. Alafu mwenyewe umebaki tu. Mnajivunia vidini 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 vya kihuni tu. Wenyewe hata muelewi dini ni nini. Dini mmebakisha ubishi, ubishi, ubishi wa mikuruhani yenyewe. Mnasoma ila haijawabadilisha chochote. Na ubishi wa Biblia, Biblia watu wamekariri, wameweka hapa, haijawasaidia chochote kubadilika chochote. Nakuta mahali mijitu imejaza mivitabu, vitabu. Imesoma, imesoma, imevurugika akili kwa ajili ya ubishi tu wa kipumbavu tu. Ubishi. Sasa unayoyabishia wewe yamekusaidiaje wewe? Yamekusaidia nini? Unayoyabishia hayo wewe? Sijui Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Maria, sijui Isa mwana wa Maria. Sasa wewe mwenyewe angalia Qur'ani na Biblia wewe. Ziangalie. Wewe unaona zinafanana. Hata huko ndani wewe unaona zinafanana. Ingawa mnajifariji vinafanana wapi? Wapi? Biblia hii imekataza zinaa, huwezi zini. Inakataza zinaa. Japo hapo wengine manabii, wengine wachungaji, wa feki, wa mchongo, wanazini hivyo hivyo hivyo. Wakati imekatazwa hii ndio dira ya Mkristo hii. Sasa inafanana wapi na Qur'ani? Qur'ani yenyewe inawaruhusu kuzini kama maumbwa. Mnazini na kuziniana kama maumbwa. Alafu mnasema vinafanana. Vinafanana wapi? We mtu oe wake wanne, wanawake wanne, wewe utakuwa na akili wewe? Umeingiziwa akili ya ng'ombe, akili ya kuku, akili za mbuzi na akili za mbwa. Mbwa. Hizo ndio akili mmeingiziwa. Wewe uoe wanawake wanne una adabu? Cha kwanza una adabu kwa Mungu wako wewe. Hata mmeambukiza mingine inajiita Mikristo, imeambukizwa tu. Nimeona ukweli kwenye dini ya Uislamu nikaachana na Ukristo. Hata kile ulikuwa uliacha ukisema ni Ukristo, we haukuwa Mkristo. We ulikuwa mfuasi wa mizimu yako. Ukristo, unacheza na Ukristo, unajua Ukristo ni nini wewe? Ukristo ni maisha ambayo hata bila kujitanisha mimi Mkristo, bila kuitajataja Mungu, ukienda mahali popote, dini ya aina yoyote, wanakiri ya kwamba huyu mtu akaokoka, huyu mtu ana Mungu. Mnajitajataja tu mimi Kristo, Mkristo. Ukristo ni kwenda kanisani, kwenye vijiwe vyenu mvitavyo makanisani. Huo sio Ukristo. Ukristo ni tabia, tabia njema, maisha mema. Ukristo ni wema, Mungu ni wema. Huo ndio Ukristo. Hata dini, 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 mnajivunia dini, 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 mnajua dini ni nini? Dini, dini, dini si hivi vyama, vyama. Hivyo vyenu ni vyama. Hakuna cha dini. Hakuna cha dini. Uislamu, Ukristo wa sasa huu, hivyo ni vyama tu, vyama, vyama vya misalaba, vyama vya mwezi, mwezi na nyota. Hivyo ni vyama. Dini, dini. Mtu asiye na dini. Mnajidanganya asiye sijui asiye Muislamu wala Mkristo. Asiye sijui na nini nini. Mtu asiye na dini. Hata kama ni dini mnaziita dini. Dini, dini, kuna dini safi wewe, dini safi. Kuna hivyo vyenu mnaita basi, acha nikubali vidini hivyo. Lakini ipo dini safi. Kwa mujibu wa Biblia unaposema dini, hausemi hivi vibanda vibanda, hivi vyama vyama hivi. Dini. Mtu asiye na dini ni mtu asiye na uchaji wa Mungu. Mtu asiye na uchaji wa Mungu. Kuna watu hawako kwenye Uislamu feki, hawako kwenye Ukristo feki. Amen. Ila wana uchaji wa Mungu sana. Wanaishi maisha safi, wamejaa wema, wema. Hao wana dini, hata ukiwasema wapagani wana dini. Dini ni hiyo, utu wema, uchaji wa Mungu.
Mtu aliye na utu, huyo ni mchaji wa Mungu. Utu, utu, utu si ile ile ya kujitambua eti wewe ni binadamu, eti huyu ni mnyama. Hapana. Hata kuna wanyama wana moyo, wana moyo zaidi ya wanadamu wa sasa. Kuna wanyama wametuzidi akili mbali sana. Wanyama wametuzidi akili mbali sana. Hey, angalia sasa hivi kwa mfano sasa hivi dunia ni ya zinaa. Dunia ya mashoga. Hata huwezi pata mnyama anazini na mwanamume mwenzake, hapana. Wanatuzidi akili. Alafu wanyama hata wakizini wanajua kudetect, wanadetect msimu fulani, wanadetect msimu fulani. Angalia ng'ombe, si kama kuku. Kuku yeye vyovyote tu ndio kama watu wengine wa sasa hivi. Mbwa pia wanadetect, unaona? Ng'ombe wanadetect, mbuzi wanadetect. Wanyama wengi wanadetect msimu fulani wa kuzini, lakini mwanadamu wa sasa, oh, kuku, kuku. Wengi mna akili za kuku, jogoo, mna akili za mbuzi. Ah, mmevuka mipaka. Hakuna kiungo cha Mungu kilicho dhaifu wala kibaya na kuonya. Achana na huo upumbavu. Acha kujifanya unajua sana kumliko Mungu. Amen. Naomba nyote mlio na kauli ya kusema kwamba mkono wa kushoto haufai, mkono wa kushoto hauna adabu, mkono wa kushoto ni wa mkosi mbaya, hatufai kuchukulia vitu, hatufai kuchukulia pesa, mtu hufai kumpa mtu kitu na mkono wa kushoto. We umia huo wa kulia huo huo, katika huo wa kulia tuone kama hutaanza mazoezi wa kushoto. Minafiki, minafiki mwisho, Miislamu minafiki, Mikristo minafiki. Eish. Mwe na adabu, mwe na adabu, mwe na adabu, mche Mungu. Mungu, mche Mungu. We upo upo tu, unaenda tu kwa pumzi ya Mungu tu. Upo upo tu, huyo huyo Mungu unayejaribu kukosoa. We si uunde hata pumzi yako upumue tuone we. Acheni ujinga. Alafu hiyo kwa hizo hizo rehema za Mungu unaendea we mwenyewe. Najisukumizia kwa umebaki tu katika maisha yako ya hovyo hovyo tu. Hovyo hovyo tu. Mitaani tu, mibaya mibaya, zinaa zinaa tu. Kuzinizini tu na watu hovyo hovyo tu. Yaani wapo watu hata wengine mmeoa, wengine ni wazee, hamna adabu. Mnazini hovyo. Vijana vivyo hivyo. Mpaka watoto mmewaingizia sasa nao. Matusi mwanzo mwisho. Waislamu, Wakristo. Dunia imechakaa. Dunia imechakaa. Kila mtu akiwaza tu chake. Ashakuja nacho, kiingiza kwenye fashion, kinashika. Mtindo fulani wa kuzini, naingizwa kwenye soko, na sambaa kwenye mtandao. Kawa napitia Facebook mwingine tu mwanadada fulani tu. Yaani vijitu, nashangaa vijitu vishamba, vishamba, vishamba. Mmetoka kule mashambani tu, vishamba vya mwisho. Nafika wengine Mombasa, wengine Nairobi, wengine sijui wapi. Mnaanza kuwa mawakala wa shetani tu. Mtu amepiga picha, amepiga picha. Nasema sijui nini nini, sijui hii baridi, hii baridi. Alafu ametanua miguu, ametanua miguu. Huyo ni msichana wa mtu. Nasema hii baridi ya Nairobi. Sijui aliye na wake, aliye na wake. Fanyeni hivyo, asiye na wake kama mimi abaki hivyo. Sasa wewe, wakati watoto wako watakuja kuona mambo kama hayo, wakikuuliza, utawajibu nini? Utawajibu nini? Minyani, minyani.
Ni kweli wazungu wanatuona nyani na ni kweli ni minyani tu. Kaeni katika kanuni za Mungu. Msipotaka, mnachokitafuta mtakipata. Amen. Mkono wa kushoto utumike kama mkono wa kulia. Hakuna mahali Mungu amesema ya kwamba mkono wa kushoto ni mkono mbaya. We ni nani hata ujiundie cha ziada? Hii Biblia hii imeandikwa usiongezee wala usipunguze. Usiongezee wala usipunguze. Wewe ni nani uongezee cha ziada kwenye neno la Mungu? Halafu mnatafuta vichache tu vichache tu vya kuwasaidia katika uovu. Naona? Ila hamtaki hata kubadilika. Na viongozi wa dini hamtaki kubadilika. Ninyi ndio makocha, marefarisi wa zinaa. Hamtaki kubadilika. Hamtaki kukemea uovu. Kanisa gani? Msikiti gani? Kuongea maneno mazuri mnayo, mnaongea kweli vizuri, mnaongea makanzu sana, tai sana, vikola sana, visuti sana, ila vitabia ndani mmeoza sana. Nyie watu wa aina gani nyie? Watu wanyama, hata wanyama nao hata msijilinganishe nao kwa sababu wanyama sasa wana akili bana. Ish. Na nyinyi hata shida nyingi nyinyi ndio mnaletea wanyama matatizo na mimea kwa sababu uovu wenu umezidi. Sasa mnapoadhibiwa inabidi wasio na hatia kama wanyama na wanadamu wengine pia na sisi tunaadhibiwa ndani hivyo hivyo. Kuweni na adabu, watiini wanyama, watiini wanadamu wenzenu, kwa sababu uovu wenu unawadhuru wote. Amen. Mungu awasaidie sana mbadilike. Mkono wa kushoto. Naondoa hiyo kauli, mkono wa kushoto si mbaya. Mkono wa kushoto si mchafu. Waislamu, sikieni, mkono wa kushoto si mchafu. Na nyinyi mjiitao Mikristo, mkono wa kushoto si mbaya wala hauna mkosi wowote. We umba wako, wewe mzuri, umba wako tuone. Acheni ujinga. Mungu awasaidie sana, muwe na akili, muwe na adabu, katika jina la Yesu Kristo ishie milele.